Yes, mimi naitwa Nico Smart. Karibu sana kwenye show ya Uswazi. Hii ndio kazi yetu kukuhabarisha habari zote za Uswahilini, si ndivyo bwana? Na leo nimeibuka Morogoro hapa. Moja kati ya issue ambayo nimeibuka hapa kufuatilizia, kuna msela wetu, mshikaji wetu, ndugu yetu, mwanetu ameibuka hivi karibuni na ukitazama uwezo wake ni uwezo mkubwa sana ambao anaufanya kwa show, lakini mimi nikaona si haba, ngoja nikuletee ni nani, kutoka wapi, asili yake ni wapi, ameanza lini mziki. Inawezekana alikuwepo toka kitambo, lakini sasa hivi ndo gari limewaka. Hakikisha umesubscribe chini ya video yako, mambo yaweze kwenda yente yedede. Naitwa Nico Smart na hii ni Dundo Online TV. By the way, nilikujuza nipo na moja kati ya wasanii wa singeli kutokea Morogoro mjini hapa. Wanatamba, wana majina yao, lakini mimi nimekuletea hapa, inawezekana wewe haumfahamu. Sasa kazi yangu ni moja, kukuhabarisha, kuhakikisha basi unapata kile ambacho kinaendelea hapa mjini. Mwanangu huyu hapa anaitwa nani? Asili yake ni wapi? Ameanza lini? Na ana ujumbe gani sasa kwa jamii? Time yake hii hapa. Inakuwaje mzee?
Kama kawa sana.
Sana kabisa. Mimi nakufahamu mwanangu, ila sasa watazamaji hapa kama vile kipengele. Hii sauti ya nani bablai?
Hii sauti ya Kidensa MC.
Bwana Kidensa MC. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mziki wa singeli kwa sasa hivi, basi jina kubwa hapa mjini ni Kidensa MC. Kidensa MC, majina yako halisi kabisa ni nani?
Naitwa Dennis Eliud Agensi.
Kidensa imekujaje hapo?
Kidensa kutokana na wanangu tu, unajua mtaani walikopa wanalipenda hilo jina. Utani utani nini Kidensa, Kidensa ni kwa silipendi, lakini unajua kutokana wafagilia mtaani, afu unaweza kitu ambacho unakikataa kile ndio watu wanakipenda.
Ushawahi kuuliza labda kwa nini watu wanakuita Kidensa MC?
Kuna mwanangu mmoja hivi, yeye alikopa mselamavi sana. Walikuwa wamuita Kidensa. Sasa mimi niko sifagilii zile itikeli zake. Sasa kila siku saa wanangu kila akiniona Kidensa Kidensa, nimelikataa nimelikataa mpaka shule sasa aka waniita hivyo sasa. So unajua kile kitu ambacho unachokikataa sana ndo watu wanakipenda. Ndo wanazidisha. Sasa nikaona bwana nilikubali. Katika kulikubali na hilo hilo tupu, baadaye si unajua kitu ambacho unakichukia sana baadaye unakipenda.
Ndio utawala sasa hapo.
Kaja nikaona sio swala, bora nijiite hivyo kwa sababu nikakosa jina lingine ambao nitasema niliweke ambao.
Sawa, tubaki hapo kwenye Kidensa MC. Sasa mwanangu, wewe tupo na Kidensa MC. Umesha subscribe chini ya video yako. Huyu ni mwamba wa kwenye mziki wa singeli. Kwa sasa hivi bonge moja la hit ambalo linasumbua. Ili ni jamaa ukimuona hivi yani kama vile mpoaji, lakini ukienda kwenye show zake mwanangu ni unyama sana. Nenda YouTube andika Kidensa MC, mambo yaweze kwenda yente kabisa. Sasa hivi tunamfahamu Kidensa MC, asili yako ni wapi kabisa yani?
Mi asili yangu Mbeya.
Yeah.
Mi ni Mnyakyusa.
So movement ya kutoka Mbeya mpaka Morogoro ilikuwaje?
Kitambo sana ndo nimekuja huku, nilizaliwa tuseme Arusha. Ila babangu mtu wa Mbeya, mamangu mtu wa Mbeya. Baada ya hapo bi mkubwa akabidi anipeleke kwanza Mbeya nikakae na bibi. Mpaka bibi alipofariki ndo mimi nikabidi nihamishiwe tena hapa Moro, kwa sababu baba na mama makazi yao yalikuwa hapo. Ikabidi nihamie hapa ndo nikasoma hapa mpaka nimemaliza hapa.
Labda kwa kutoka Mbeya mpaka hapa ilikuwa ni mwaka gani huo?
Ilikuwapo kama 2012.
Okay. Kwa Morogoro ni kitambo sana.
Kitambo.
Okay. Mazingira na nini si fresh?
Safi tu.
Kwa hiyo wewe ni Mwaisa?
Mimi Mwaisa. Hakuna, unajua hakuna Mwaisa mshamba.
Hakuna Mwaisa mshamba au sio? Ila sasa upo kwenye jiji letu wazee wa kazi.
Uhakika.
Bwana sawa, napiga story na mwanayetu anaitwa Kidensa MC. Mmoja kati ya washikaji ambao ukiwaona hivi wamepoa unyamwezi na nini kama unavyomuona. By the way, huyu ni Mwaisa mwanangu. Sasa Kidensa MC tumesha kufahamu asili yako ni wapi. Sasa hivi unatamani kufahamu pia Kidensa MC kwenye issue ya mziki wa singeli. Kuna msanii yoyote alikuhamasisha kuingia au ukajikuta tu gari limewaka?
Kipindi niko shule ya msingi nilikopo napenda kuimba, ila naimba sana za wenzangu nini, kipindi hicho mablo mablo akina Dula, akina Dotosera, tulikopo tunaimba hizo za wenzangu, ila nilipofika form 1, form 2 nikawa yani tuseme yani ile hulka ya kupenda mziki ndio ikazidi. Nikaona mbona kutunga kaa naweza, nikijaribu naweza, nikijaribu naweza. Nikasema sasa mimi ngoja na mimi nianze kutunga, lakini nikopo sijatarajia kama nitakuja labda siku eti nije Nisikilizike sana kama sasa hivi. Hamna, nikopo ninaimba ni, lakini nikopo sijatarajia ni kitu hiki hapa.
Okay, tukija kwenye wewe si uko na wazazi, si ndio? Labda katika maisha ya nyumbani pale kuna mzazi yote ambaye anapinga hicho kipaji chako?
Mamangu tupu mlokole sana, yani mamangu mlokole sana. Kwa hiyo singeli tupu alikopo anapinga mwanzo sana, lakini sasa hivi alikopo ananikataza fanya hata nimepata show ya kutoka usiku. Nikimwambia anakasirika, hataki yani. Ila sasa hivi nikimwambia ni mkubwa mimi natoka, unajua anakuwa muelewa, japokuwa kwa upande mwingine anaonyesha kama anapinga, lakini kuhusu hilo swala la kutoka anakubali. Faza sijajua kwa upande wake, kwa sababu faza yangu sasa hivi kasafiri kidogo, sijajua yeye akirudi ataleta maneno gani, maana naye alikopo namna gani anakataa kataa naye.
Kute faza yuko huko alipo, afu anaona tu mashow yako kijana wake, yani unyama.
Hapo itakuwa vizuri kwa sababu hata atavorudi atakuwa anajua mwanangu anafanya nini, mwanangu anapenda nini.
Kitu gani mama alikukataza sana katika safari yako hii ya muziki?
Mama ni tu singeli tuseme alikopo hapendi. Yaani mamangu mimi kiufupi alikuwa anakwambia mwanangu, ungekuwa unaimba kwaya sisi tungesababisha wewe ufike mbali. Lakini mimi kitu ambacho kipo moyoni singeli.
Unatumia njia gani sasa kumridhisha mama ili asikumind sana?
Hivyo hivyo tu mkubwa, nikifika pale inabidi kama hata nina kihela kidogo, bwana mama pokea bwana, mwanao nimeenda sehemu fulani nimepata hiki, chukua hiki hapa kidogo. Analizika naye, anafurahi.
Okay. Sawa. Kidensa, sasa tumeingia kwenye game, si ndio?
Ndio.
Labda mpaka sasa hivi kuna msanii yoyote wa Morogoro wao unamkubali sana?
Mimi simpingi hata mmoja. Yaani wote, yani tuseme kama mabro zangu. Simpingi hata mmoja na wote wanajua.
Okay. Kitu gani umekiona sasa katika muziki wa singeli ambao unaendelea sasa hivi ukaona sasa na mimi ngoja niingie kwenye game lakini kwa staili yangu? Utofauti wako na mabro wako ambao umewakuta kwenye game ni upi?
Kwa sababu niliona niking'ang'ania sehemu fulani ambao kila mmoja anaimba hivyo hivyo, wote tutasota.
Okay.
Kwamba nitabaki chini hapa hapa kwa sababu kuna watu wanaimba kile kitu washaanza kusikilizika. Kwamba na mimi nikisema nikifuate kile kile sitaweza kuwapiku mabro. Wala sitaweza eti kusema eti niwafikie mabro hata kiwango fulani. Mimi nisingeweza hata kuwafikia sasa hivi mabro kwamba eti niweze hata nikakaa hata na bro mmoja nikae niongee naye. Hapana, mpaka leo ningekuwa niko chini. Ila sasa hivi mabro wanakuwa wananielewa kutokana idea yangu mwenyewe nilikaa nikatulia. Nikasema hivi hapa nikiingia na hivi watu hawatapenda. Ngoja nijaribu. Nilipokuja kujaribu na kitu kimetiki kweli. Na sasa hivi mabro kama nikiwafuata nikipiga nao story, yani uhakika wao tupo wanajivunia, yani wanaona uhakika hapa nakaa na mdogo, uhakika. Ila mwanzo sidhani kama ningeweza hata kukaa nao kupiga nao story.
Okay. Labda kitu gani ambacho kimekufanya sasa tumeingia kwenye game? Ni kwamba ndio kipaji au muda umefika, au ni kwamba kama tumeenda kwa babu mwanangu time hii hapa unatuambia bwana sikia mimi nimejipanga. Nikiongea nimsogezee. Yes, yawezekana ni kwa babu mwanangu, ushaingia kwa babu sasa hivi oa mwanangu 2024 hii hapa ikishafika mwezi wa ngapi mdogo wangu, mjukuu wangu, gari linawaka.
Hapana. Tuseme yani ni kipaji tu afu na Mungu anazidi yani kubless tuseme. Ni kipaji tu kutokana toka niko mdogo napenda hiki kitu.
Kitu gani ukipendi kwa mabradha wako ambao umewakuta kwenye game?
Mi napenda japokuwa yeye ni mkubwa, mimi ni mdogo. Yani wote tuheshimiane. So nakuwa yani yeye namrespect, lakini yeye anakupa ananichukulia sio namna gani. Roho inakopa inauma kwa upande mwingine kama unavyojua.
Na kwa muda gani mpaka sasa hivi upo kwenye hili game la singeli? Mpaka sasa hivi una kipindi gani?
Tuseme
Miaka 6 au?
miaka kama 4 au 3 hivi.
Okay.
Maana yake tuseme kama kipindi niko sekondari, hapana, tulikopo yani tuseme tuko level ya chini tu kwa sababu niko sijatarajia kufika huku. Au tuseme nina miaka 2 kutokana nilipomaliza shule nilipoingia mtaani ndo nikasema nianze muziki. Hapo muda huo niko na Nafanya kazi gereji, lakini naimba imba hivi hivi, lakini sitarajii kutoka au sitarajii kuwa kama hivi nilipofika sasa hivi. Nafanya kazi gereji, nikirudi mtaani nimepumzika, mziki nafanya kama burudani tu, niko nafanya kama watu wanisikie tu mtaani, rafiki zangu wafurahi nini. Sikutarajia kama sasa hivi nikifanya watasikiliza si wapi, watasikiliza si Matombo, si Melela, si wapi, si Mlali huko, nilikuwa sijatarajia.
Kwa hiyo sasa hivi tumeacha kazi ya ugereji au?
Gereji niliacha muda muda kidogo.
Kwa ajili ya mziki au?
Kwa ajili ya mziki nikaacha.
Sifa moja ambayo inasikika mtaani, wasanii wa singeli wana watoto wengi. Hivi ni kweli?
Hapana, mimi sina hata mmoja. Yaani kama mimi ndo sina kabisa.
Hauna mtoto wala wao wanawake sasa, yani mwanangu, wanawake sasa. Nakuta kila show ukosi mwanangu.
Angalia. Wanawake
Kidensa, sema kweli mwanangu. Hivi show si za Melela huko wapi huko Tuliani?
Ngoja.
Huwezi kukosa.
Hamna, wanawake kweli wanakuja, lakini kutokana na akili yako. Kuna mwanamke mwingine kweli anakuja umempenda. Huwezi kama.
Kitu gani Kidensa unakipenda sana kwenye maisha yako? Kitu gani unakipenda sana kwenye maisha yako?
Kitu ninachokipenda kwenye maisha. Hapo sijaelewa ni muundo una
Yaani ni kitu gani ambacho wewe unakipenda sana kwenye maisha yako? Ni kitu gani? Kulewa, wanawake, ni kitu gani unakipenda sana mwanangu hicho huwezi kukipoteza?
Mbona umetaja mawili tu, kulewa na wanawake?
Ili tuone hapo unapenda kitu gani?
Katika mawili uliyosema hapo.
Chochote kile.
Katika mawili uliyosema hapo, hamna hata moja, nisidanganye.
Kwa hiyo hautumii kilevi chochote. Wanawake nini? Totos mwanangu.
Wanawake.
Totos.
Mwanamke unajua kama ukimng'ang'ania huyo huyo mmoja mmoja, lakini kama wanavyosemaga ukiwa nyumbani una umeme wa TANESCO sola usikose. So unajua siku moja ukikata unatumia sola.
Unatumia sola au sio? Hivi mpenzi wako anaitwa?
Anaitwa Amina.
Bwana Amina apewe hongera kwa kweli, Amina apewe hongera, Kidensa amemtaja. Ila Amina wako wengi mwanangu. Amina wako wengi mwanangu, tushashtuka.
Sasa niseme kwa hiyo naweza nikasema Amina akawa wawili, nne mmoja tu anaitwa Amina.
Amina wako wengi Kidensa. Amina nani?
Amina, jina la baba yake hapo ndo changamoto.
Oya, kila Amina ajivunie basi bwana.
Yeah.
So mimi napiga basi story na mwanangu Kidensa MC. Kidensa, umeingia zako kwenye duka. Kwenye duka la kununua nguo au viatu, chochote kile. Ni kitu cha shilingi ngapi huwezi kununua?
Ndio. Kitu cha shilingi ngapi siwezi kununua?
Kwa sasa hivi hapa yani umeingia kwenye duka pap, yani ni iwe nguo, suruali, plova, kofia, raba, iwe ya shilingi ngapi au kitu cha shilingi ngapi hauwezi kununua?
Mimi tuseme labda niweke kikomo mwisho tuseme 50.
50,000. Ikivuka 50,000 ngumu.
Hapana, siwezi nikakinunua.
Ni kwa nini? Ni kwa nini?
Kutokana naenda na bajeti zangu zinavyotaka.
Tunarudi sasa kwenye gemu, mziki wa singeli. Moja kati ya vitu ambavyo vinasikika kwamba mziki wa singeli una matabaka. Wewe umeshaona tabaka?
Matabaka?
Kwamba watoto wa Chamwino pap, watoto wa Mzumbe pap, watoto wa Mafisa pap. Ushawahi kuiona hiyo?
Kwa hapo bado sijaona. Kwa hiyo bado ndio.
Haujawahi kuona. Kwa wewe kiwanja chochote unaweza ukacheza amani kabisa.
Chochote, chochote.
Mziki wa singeli ni mziki wa kiuni. Wewe ni moja kati ya wasanii wa singeli. Unamsikia mtu anakuambia hivyo, mziki wa singeli ni mziki wa kiuni. Wewe unamjibu nini?
Hapana, kutokana yani kuna muda mwingine kama juzi tupo tulifanya party mtaani kwangu. Sasa akawa analalamika, wao wamekuja wauni sijui nini, wanamlalamikia mama, maana mama alikuwa kasafiri. Sasa akarudi wanaanza kumlalamikia walikuja wauni hapa sijui nini, wanavuta bange nini. Lakini mimi sio kwamba nilisema waje wauni wavute bange. Hapana, wale pale tu ni watu ambao wanapenda mziki wangu, wanapenda nafanya nini. Na wamekuja kunisapoti mimi. Sio kwamba eti nilisema bwana njoeni mvute bange. Hapana.
Au sio?
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo unakuwa unyama sana kwenye show. Hivi kabla hujapanda kwenye show, haujapanda kwenye stage, haujashika mic, ni kitu gani unazingatia?
Kitu cha kwanza namwomba Mungu kwanza, yani napofika pale juu, yani watu wanikubali, wanipende, wapende ninachokifanya, na wanisupport. Sasa unajua watu wanapokusikiliza sana watu tuseme unapoingia kwenye show Mashabiki wanapoitikia wito ule, wewe mwenyewe tupo unajisikia faraja, unaona kabisa leo kuna kitu bwana nimefanya.
Okay. Sawa. Nilikuuliza mpaka sasa hivi una muda gani kwenye hii sanaa ya mziki wa Singeli, ukaniambia takriban kama miaka 2 hivi. Toka umeanza mpaka sasa hivi ushawahi kutana na changamoto gani huwezi isahau kwa maisha yako?
Changamoto
Au jambo lolote likakutokea, unaweza ukapanda kwenye stage mara TTT ikatokea, au kwenye issue yoyote ya safari zako ya mziki wa Singeli kuanzia pale ulipoanza mpaka time hii?
Changamoto hapana, sijai bado kupitia.
Hujawahi kupitia. Ni kitu gani sasa ukikipitia mwanangu unasema da, kweli uchawi upo?
Yani kama niende sehemu niimbe afu watu wasicheze, au niende sehemu ni perform watu wanifukuze, bwana huyo ashuke, atoke. Yani hicho kitu ndo kitaniuma, yani mpaka sita, yani sijui nitasemaje.
Kitu gani kinakupa ujasiri sana ukiwa stejini?
Yani kitu kinachonipa ujasiri nikiwa stejini, ninapofika kwanza naangalia ule mwitiko wa watu. Kwanza kila mtu anapenda anachokifanya. Kwamba anapofika pale watu wameitikaje. Na mimi yani unatakiwa kwanza ujue mwenyewe unatumia akili yako kiasi gani, mradi wale watu wakufurahishe mwenyewe, wewe uwafurahishe na wao wakufurahishe. Maana watu mpaka wacheze uwafurahishe. Maanake sio kazi rahisi ukafika pale, yani watu mpaka wakuelewe, sio kazi rahisi. Wakuelewe, wacheze, wafurahishe. Maana kuna watu wengine wanaweza wakapanda, yani siwezi nikasema labda si mkosi au namna gani. Kuna wenzangu wanaweza wakapanda, mtu anaweza akawa anaimba pale, lakini watu bado wameganda, wengine bwana ashuke, si unajua. Ashuke. Roho inakopiga inaniuma, nakaa pembeni, yani roho inaniuma, naona vipi akiwa mimi yule pale. Nakaa pembeni roho inauma ndo vile, lakini ukifika wewe ukipanda watu wakiitika, sio kwamba eti utaingia na roho ile ile ilikopo pembeni kwamba ilikopo inakuuma eti ukifika pale namna gani. Ukifika pale wakicheza wakifurahi na wewe unafurahi tena. Ila ukifika nje, ukiondoka nyumbani ukienda kukaa, ndo nakumbuka vile vitu, roho inapouma. Unaona vipi angekuwa mimi yule. Maisha yake yawe mazuri. Hakuna yani mtu ambaye anatamani eti maisha yawe ya chini. Mimi natamani kwa sasa hivi nilipofika, natamani muziki uninyanyue. Natamani muziki uniinue. Natamani nisikike yani viwango vya juu kama wenzangu.
Sawa. Wewe mmoja kati ya wasanii ambao wamechipukia sasa hivi na ambao wanafanya vizuri sana. Hivi ushawahi kuangalia kuna utofauti wote kati ya mziki wa Morogoro na Dar es Salaam?
Utofauti upo.
Kwamba mziki wa Morogoro upoje na Dar es Salaam upoje?
Mziki wa Dar yani sana sana yani wanakopa wanapenda sana mwendo kasi. Ila huku na mablo ambao yani mziki wameutawala kwenye laini, yani unapowasikiliza kuna muda mwingine yani wewe mwenyewe tupo unafurahi, na kuna muda nao wa Dar, kuna muda unawasikiliza ule ule mwendo kasi nao unafurahi. Kwa hiyo tumetofautiana sehemu ndogo ndogo kidogo, kwa sababu hapa Morogoro tuna wasanii ndio wa mwendo kasi, lakini hawana vile vigezo kama vya Dar. Wa Dar nao walaini, lakini hawana vigezo kama vya hapa Morogoro. Kwa hiyo kuna vipengele vya kule ukisikiliza unafurahi, kuna vya huku navyo ukisikiliza lazima ufurahi.
Okay, msanii gani wa Dar watamani kufanya naye kazi?
Wapo wengi. Wote wakina Elisha Mr Designer, wakina Bala MC, wote tunatamani kufanya nao kazi, wakina Dvoice yao wote.
Hivi idea za utungaji wa ngoma kwako wewe inakujaje? Yaani ukiwa kwenye mudi gani ndio unapata utunzi mzuri?
Mi tu hata nikiamua tu nimekaa zangu nyumbani. Yani kuna muda nikikaa tu nyumbani nimebaki peke yangu pale, mdogo wangu kaenda si shule, mama kaenda kwenye pilika pilika zake, nimetulia nyumbani.
Napata story hapo hapo.
Yani tu yani hata nikikaa nimelala naweza tu nikaamua bwana ngoja nitunge. Au kuna muda tu mashairi yenyewe yanakuja. Au kuna muda unaweza ukawa unasikiliza biti pale, mistari tu inakuja. Au kuna muda tu umekaa unatamani uimbe kitu fulani, au unaweza ukamsikiliza mtu anaimba kitu fulani na ukatamani uimbe kwa kupitia na ni muundo wake ule ule.
Sawa, Kidensa, tumekaa hivi, nia yako ni kutunga mziki. Sasa umekaa hivi kila ukikaa mashairi hayaji.
Ndio.
Useme unywe maji, mashairi hayaji.
Yaani kama una mawazo fulani hivi, kitu gani unakitumia sasa kupunguza mawazo? Yaani namaanisha hivi, ukiwa na mawazo unatumia kitu gani kupunguza mawazo?
Mimi nikiwa na mawazo tu Bora nilale.
Kama unakunywa sema.
Amini nalala, maana yake nikija kuamka baadaye kichwa kinakopo kisha refresh tayari. Nikiamka pale nitaenda kwa wanangu nitapiga piga story mbili tatu.
Kidensa, una mawazo, usingizi utakuja kweli?
Kama usingizi hauji bwana nikazurure mjini.
Kidensa, ukigongwa na magari huko utupe kesi sisi.
Huko ndio huko huko
Na mastress yako unavuka barabara taratibu.
ndio huko huko kitachotokea hicho hicho, lakini bora tu ukajipige maji yako ubadilishe nguo uende mjini.
Yaani maji pombe au?
Uoge.
Kwa ndugu yangu wewe hautumii kilevi chochote yani?
Situmii chochote.
Watu wasiotumia chochote kwa mademu. Hey.
Hamna bwana.
Mimi mganga nini? Mimi ni mganga.
Ya, hamna, yani unakopa una chembe chembe za uganga lakini hapana, sasa unajua sio sana.
Bwana, mtu anywi, avuti, akiwa na stress anaenda kupiga story, unapiga maji. Ukishapiga maji umetoka kufanya nini hapo? Yaani hujafanya kazi uoge eti.
Hamna, si una mawazo. Yale mawazo ukitaka kuyatoa kuna muda yani hata kama yani una mawazo sana, wewe tu yani jichukulie uamuzi wote, wewe nenda sehemu fulani kama mtaani kwangu kule Kasanga. Kuna sehemu nyingi sana ambazo hakuna watu. We vaa zako nguo zako za michezo nenda hata kakimbie, yani wewe kakimbie tu yani basi.
Sawa, wakati huo pia una drop comment yako hapo. Wewe ukiwa na mawazo unatumia njia gani kupunguza mawazo? Mimi naitwa Nico Smart, karibu sana kwenye show ya Uswazi. Hii ni Dundo Online TV. By the way, nipo na mwanangu anaitwa Kidensa MC kutokea mkoani Morogoro, na huyu bwana asili yake ni Mwaisa. Unamjua Mwaisa wewe? Watu wa Mbeya huko, si ndio bwana? Na mimi leo hii nipo naye hapa napiga naye story mingi sana. Tumemfahamu vitu vingi na yuko Morogoro anapeperusha bendera ya mziki wa Singeli. Time hii hapa naendelea naye kupiga mastori, hakikisha umesubscribe chini ya video yako, mambo yaweze kuwa yente yedede. Yes, sawa, mimi naitwa Nico Smart, bado nipo na Kidensa MC, moja kati ya wasanii wa Singeli kutokea mkoani Morogoro, si ndivyo bana? Na stori zake nyingi sana ziko tayari hapo kwa Dundo Online TV. Kidensa mwanangu, mpaka time hii hapa, ngoma ngapi ziko hewani?
Sasa hivi ni ngoma moja tu ambayo iko hewani. Nilitarajia kutoa ngoma mbili lakini moja ilivuja.
Hapo kwenye kuvuja hapo tunaomba tupate ka story kidogo, yani ilivuja vujaje yani hiyo ngoma?
Ngoma ilikopo bado haijakamilika kutokana na mixing zake, tulitaka ipelekwe kwa Lopozi.
Lopozi jini.
Kwa Lopozi jini ikamaliziwe. Lakini baadaye tukaja kusikia bwana imeachiwa, mara inapigwa kwenye bajaji, mara si masela wanayo tu maskani wametulia anasikiliza, afu nikija kusikiliza mimi yani mixing yake ilikopo so kali sana. Ilikopo yani one time yani ukisikiliza ni kama mimi nikisikiliza inaboa.
Okay. Ni nani huyo kaiachia mwanangu? Nani aliyovujisha huyo?
Yani tuseme yani namuhifadhi kwa sababu ndugu yangu.
Amtaje mwanangu. Taja jirekebishe mwanangu.
Rafiki mwanangu mimi namuhifadhi.
Au sio? Anaitwa nani?
Namuhifadhi.
Studio yake iko wapi?
Majina yake.
Iko wapi studio yake? Studio yake iko wapi?
Studio yake iko maeneo ya Charodi.
Shamjua huyo. Yule mshikaji anaitwa nani yule? Hem, nikumbushe nani?
Tumuhifadhi tu kwa majina zaje.
Bwana safi, Kidensa anamuhifadhi mshikaji wake ambaye amevujisha ngoma yake. Si ndivyo bwana? Akatoa ngoma ya kwanza, alitegemea achie ngoma mbili lakini moja ikavujishwa bwana, na huyo aliovujisha amemuhifadhi. Na hii ngoma ambayo umesema iko moja, si ndio? Inaitwa
Inaitwa Buruda.
Buruda. Buruda. Idea ya Buruda ilikujaje?
Nilikaa tu, si unajua Buruda ni kama safi tu, wanangu wanasemaje? Nikakaa na wanangu maskani nikaambia sema wanangu, mi kuna ngoma nataka nitoe, si unajua? Nikapigia kidogo idea, akasema mbona hiyo hapo hiyo kali, si unajua? Nikaambia baridi hapo. Manake nilichukua kipande kidogo cha ile ngoma ya piano ya Mario pamoja na Jaiva.
Jaiva, okay.
Kipande kidogo nikakiweka, nilichukua kipande chingine kidogo cha kwenye nyimbo ile ya muda sana ya Chege. Nikakipiga kile kidogo cha da mpaka Molo kile. Nikakiweka kidogo kile, manake nilikaa nikafikiria mistari ya mle ni mikali. Idea nilokopo nayo mimi ilikaa mle.
Na uwezo upoje? Yani kuna ngoma unazitoa kwenye Bongo Flava, nyingine unazitoa kwenye hip hop, ukiwa kwenye show ngoma ya hip hop lakini unaileta kwenye singeli. Hii inakuwaje kuwaje, vina na mizani nini unaipangilia fresh kwenye beat ya singeli? Inakuwaje?
Tuseme ni kipaji tu. Kutokana yani kubadilisha kitu kutoka kwenye Bongo Flava mpaka kuja kwenye singeli, kubadilisha hip hop ije nayo singeli.
Umeona kuna hii ya piano hii, muziki buruda.
Yeah, nayo chizi yani nilikaa hasa ile nilikaa na DJ wangu Imani Material. Tukakaa pale nikamwambia mwanangu mnipigie biti, maana mwanangu yule alikuwa anapenda sana singeli laini. Afu mimi nilikuwa napenda sana singeli laini na ile ngumu inayokimbia sana. Sasa mimi nikamwambia sasa hivi Imani, mimi nataka niimbe ngumu ila isikimbie sana, yani ngumu isiwe ngumu isiwe laini, yani iwe katikati. Kaniambia sawa. Lakini na alivyokuwa anapiga vile vinanda afu nikaja kuangalia hivi inaonekanaje wanangu sasa hivi anapiga singeli ngumu ya kawaida, wanangu wengine wanapiga laini ya kawaida, kwa nini mimi nisibadilishe piano sasa hivi? Nikaambia mwanangu, akasema mjaribu kidogo. Tukajaribu kidogo, mbona imekaa? Tukasema sasa hapa tunaingia humu humu na sisi tunakuja kivingine. Kweli bwana, tukaanza kujaribu, kila tunapopiga inaitika.
Kama na kwanza,
Afu Mungu kaja kubless kwenye Mwenge.
Okay, Mwenge. Mwaka huu, si ndio?
Mwaka huu ndo Mungu kaja kubless, tukaja tukapanda pale. Japokuwa walikaza sana, yani walikaza sana. Mpaka wakaja kutuingiza sisi mwishoni, lakini walikaza sana yani sisi tusipande.
Sawa. Mara baada ya kufanya show ya Mwenge ukatoka, ndipo hapo ukaanza kusumbua sasa mjini, si ndio? Ulitegemea au imetokea?
Sikutegemea, nikashangaa tu imetokea. Ila sikutegemea kabisa. Yani mimi nilijua kabisa nimeperform tu kawaida basi, yani nimeperform basi.
Mara baada ya kumaliza show ya Mwenge ndio kina Nico Smart akina Dundo tayari washaanza kukuona mara hivi mara huu hivi purukushani. Wewe binafsi hili swala unalichukuliaje sasa umeshaenda mjini na nini? Unalichukuliaje tena kwa surprise wala haujategemea?
Yani kiufupi, yani mimi tupo nimefurahi, yani nimefurahi, yani nimepitiliza. Mpaka yani sijaja, yani sijaamini, tuseme kiufupi sikuamini. Kwamba ni mimi yani kiufupi, maana kila nilikuwa nikiingia mtandaoni mara namuona huyu kapiga kipande hiki hapa changu, mara kapiga hiki hapa. Yani najisikia vizuri.
Sawa, time hii hapa sasa tunarudi kwenye mziki wetu wa Morogoro mara baada ya kumfahamu sana Kidensa. Sasa hivi tunarudi sasa. Kidensa mwanangu, tunazungumza hapa, nilikuuliza tofauti ya mziki wa Dar na Morogoro. Ukaniambia una utofauti kidogo, mambo ya ngumu, laini na nini. Vipi kwenye uwekezaji kwa mziki wa Singeli Morogoro na Dar, uwekezaji wake upoje?
Naona kama Dar uwekezaji ndio umezidi, yani uwekezaji yani ndio mkubwa Dar. Tofauti na hapa.
Unadhani nini kinasababisha sasa hapa kwetu uwekezaji ni mdogo lakini Dar uwekezaji ni mkubwa?
Yaani naona kama hapa Moro hakuna support. Ndio maana support sio kubwa sana kama Dar. Manake ndio maana mtu akikusikia sana wa Morogoro kama mkali, nakwambia fanya uje mjini, fanya uje Dar. Anajua Dar kule ndio kuna sehemu ya kutoboa. Lakini hapa tupo Morogoro tunaweza tukatoboa kama tutasapotiana. Kama yani watajitokeza watu watasapoti. Mbona Morogoro kuna vipaji vingi. Sema tu watu tuseme ni bado hawajajua, wanatuweka chini.
Support gani inakwamisha sana mziki wa Singeli kwa Morogoro? Je, media, mashabiki, wawekezaji, mameneja, ni kitu gani kinakwamisha sana kwa mziki wa Morogoro?
Hapo tuseme sio washabiki, sio media, ila tuseme kwa upande wa mameneja.
Mameneja ndio changamoto.
Yeah.
Unadhani ni kitu gani sasa yani kinawafanya wasiingie kumanage wasanii wa Morogoro? Je, hawafahamu jinsi ya kupiga hela, hawafahamu jinsi ya kuwekeza au hawawaamini? Sasa ukakuta wajanja wajanja shai kujaribu mtu hapa akamwekezea mtoto mmoja akakimbia na hela.
Hamna, sijajua wao wanawaza nini, sijajua wanawaza nini. Mpaka hapa Morogoro tunakopo hivi chini sana, sijajua wao wanawaza nini. Lakini wenzetu wa Dar kama hivyo wanavyoona, wanajitokeza sana mameneja, wana manage watu, wanawainua. Kama unavyoona sasa hivi watu wa Dar wakina Elisha, wakina Dvoice, wakina Balaa, wakina yani wengi, wakina Dakota sijui wengi, wengi sana wanainuka, yani unaona wametokea chini, Wanainuka ghafla.
Sawa bwana, namrudisha tena nyuma. Sisi tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Nyimbo imevuja, tunachukua hatua gani sasa mwanangu?
Hapo kwa ile mimi kwa nilivyoisikia, da ile inaweza nikaenda kuirudia. Inabidi ikarudiwe tena kwa producer mwingine.
Okay.
Kama itaenda kufanywa kwa Lopozi ikafanywa tu kwa Lopozi, kama kwa Mada ikafanywa kwa Mada. Kama kwa Monster ikafanywa kwa Monster.
Sawa, tunarudi hapa tena. Kitu gani ambacho ukipendi kwa wasanii wenzako wa Morogoro?
Mi sipendi dharau. Sipendi awe na dharau, sipendi yani kujiona kiufupi.
Kumbe mnajiona wasanii wa Singeli wanajiona wengine, si ndio?
Kuna wengine wanajiona.
Kwamba ili mtu akuone au wewe ili umuone mtu anajiona ni kitendo gani kinaashiria?
Dharau. Unajua dharau, kuna muda dharau mtu anajikuta, kuna muda yani dharau kiufupi. Kuna mtu anaweza akakuongelesha yani kama akakuona kama mtoto fulani, wakati we kama wewe unajiona mbona mimi mkubwa. Lakini mtu anakuongesha kama mtoto kwa sababu kashakuzidi kimo, kashakuzidi yani umaarufu nini ustaa kashakuzidi.
Kuna huyu nani huyu alikuonyeshea dharau, nani huyu, nani huyu? Nikumbushe nani huyu msanii gani yule?
Hamna wana, hamna, ngoja nikae nao moyoni, Hapana.
Hamna, tuzungumze tu. Nani huyu? Maskani yake wapi ni
Hamna ubaya, usinijie ubaya. Usinijie ubaya.
Hamna, ili ajirekebishe mwanangu.
Huo ubaya. Unajua huo ubaya.
Nani yule? Kwenye show ya Mwenge, si ndio? Ulipata changamoto sana kupanda kwa stage, si ndio? Sasa hii changamoto yani ilikujaje kwamba watu walikuwa hawataki upande stejini, ilikuwa yani ilikujaje mpaka ukasema ilikuwa ngumu sana kupanda kwa stage?
Watu walikuwa hawataki, kuna wengine wale ambao walikuwa ma MC pale ndio walikuwa yani ndio vipingamizi vikubwa sana.
Ambao kina nani hao?
Baba kwa sasa hivi wananikubali, unajua. Kwa hiyo nikisema niwataje wataona kama
Okay.
Wataona kama ni kama nachochea moto, unajua.
So walikuwa wanakataa. Mwisho wa siku ikawaje?
Nikopo nimewafuata sana wana bro nipande bwana, wanakataa. Mpaka ikafikia stage alivyomaliza kuimba Dulla Makabila. Pale nilibidi sana nipande mimi kwa sababu nilikoponisha kwambia toka muda, ila akawapandisha watu wao kwa sababu walikopo wanaelewana na viongozi wa pale. Wakawapandisha bwana apande huyu, kapanda wa kwanza. Hasa alichokosea yule MC pale alisema bwana anapanda Kidensa. Hasa mimi pale nina wanangu sana ni walikopo pale ambao ndo mashabiki pale walikuwepo. Hadi wale wa hamasa nao wanangu sana. Walitamani nipande mimi lakini hasa kuna wengine wanabisha nisipande mimi, kuna wengine wanataka wapande wale wasanii wao, wengine wanataka mimi. Hasa ikawa akipanda mtu bwana ashuke. Unajua watu wanang'ang'ania ashuke. Bwana tunamtaka Kidensa. Alivyoshuka wa kwanza yule, kapanda wa pili. Alipopanda yule wa pili sasa ndo naye katika kuimba naye bwana ashuke. Mi pale leo ilikopo imeniuma, lakini baada ya kuona kama watu bado wanauhitaji na mimi, yani ndo nikazidi yani kufurahi pale, nikasema nilipopanda yani kilichokuja tena kunipa moyo zaidi yani lile shangwe la wale pale watu, kwamba nilipopanda tu pale juu, niliposogea pale mbele watu wakawa wanashangilia, sasa unajua huyo huyo apande si nini. Napewa maiki pale, sijaanza kuimba bwana, PC ikachukuliwa bwana, tukawa tena hatuna PC ya kugongeshea. Nikasema ni tumepambana mpaka tunashika maiki, alafu PC inachukuliwa. Roho ikawa imeniuma tena pale, nikasema sasa inakuwaje? Alafu nikiangalia PC ilikuwa imechukuliwa na mwanangu ambaye ndo nakaa naye mtaa mmoja. Nikamwambia mwanangu sio kweli, sisi tunakaa wote yani mtaa mmoja, tunakaa sehemu moja. Uchukue PC eti kisa umeshamaliza wewe kufanya kazi. Sio kweli. Pale MC akachukua maiki yake, kasema bwana kwamba yani basi hapo, si unajua. Hawezi kuimba kwa sababu PC ishachukuliwa ile nyingine pale wakawa wanakazia. Si unajua? Lakini mimi nikamfuata Rama K pale nikamwambia bwana Rama K, mimi mdogo wako bwana Kidensa uhakika. Tufosie hiyo PC kwanza tufanye kazi hapa, tutajua, si unajua? Oh, PC anakodisha. Nikamwambia baridi lako utapewa, imradi tu mimi niimbe. Kweli bwana tukapewa ile PC. DJ wangu mimi akawa anapanga pale. Kipindi DJ anapanga tena likatokea zogo kwamba mimi basi apande MC mwingine. Alipopanda MC mwingine tukawa tuko wawili. Tulipokuwa tuko wawili sasa wengine wakanyosha mimi mkono, huyu vipi?
Wakashangilia wengi pale katika kumnyosha mwingine. Akasema huyo basi ashuke bwana, hatumtaki. Kweli ikabidi sasa ni perform mimi. Katika kuperform kweli imefika katikati, wao tupo ma MC tupo akapenda. Wakasema ka kweli mdogo wewe yani unaweza watu, unajua. Sasa ikabidi tena niongezewe tena dakika zingine. Tena ndo niimbe tena. Lakini mimi mpaka nashuka pale sikujua kama inaweza ikawa trend, sijui ikawa hit, sikujua. Ila nikaondoka sikudai chochote. Yaani japokuwa pale waliniambia si usubiri, lakini mimi nilivyoshuka pale kwa sababu wao tupo walinikazia sana maiki. Mimi sikutaka kuwaonyesha kama eti sijui kwamba eti mimi nina shida yoyote. Nikashuka zangu upande wa pili huko na mwanangu sana, nikamwambia wewe washa pikipiki tuondoke. Tukakaa na DJ wangu pale na pikipiki yao tukaondoka zetu mtaani. Lakini kadri nilivyozidi kukaa mtaani ndo nikawa napata majibu kutokea kwenye ile ile video. Wengine walikuwa wanakipenda sana kile kipande ambacho yani nilikuwa nimeimba kile kipande cha Kontawa ambacho nilikibadilisha kutoka kwenye hip hop kuja kwenye singeli.
Ambacho hicho
Ambacho ndo kileta zogo sana hicho hapo.
ulikibadilishaje hapo?
Wengine wana comment wanasema kwamba si ya Kontawa hiyo, wengine wanasema mdogo anajua, wengine ndo hivyo hivyo, lakini haya yote nikawa nimechukulia yote matokeo haya. Ila ndo vile tu yani kutoka kukibadilisha kile tupu yani ni ubunifu mkubwa kukibadilisha kile kuja kwenye singeli na kikae vile vile kama kilivyotoka kule.
Unawashauri nini sasa?
Waache tofauti zao. Mbona wote wa Morogoro tukisema ni tusapotiane, wasanii wote wasapotiane, yani washikamane. Morogoro vipaji vipo. Lakini sasa hivi kila mtu matabaka yake, huyu anajikuta yeye ndo mkubwa, huyu mwingine anamsema mwenzake bwana mtu fulani bwana si hivi na hivi, si huyu mtu fulani hivi na hivi. Hiyo inakuwa sio vizuri. Wote tunatakiwa tukubaliane kwa sababu wote tunatoka sehemu moja. Tunatoka wote Morogoro.
Okay. Bwana Kidensa amezunguka kwenye matabaka, mziki wa Morogoro una matabaka, amesema hapana, mimi sijaona matabaka. Sasa hivi amesema mziki wa Morogoro bwana una matabaka. Mtu akipata jina kidogo basi anatamba. Sasa yeye amesema ajirekebishe. Unadhani na wewe tayari sasa hivi jina limeenda, lazima uvimbe mwanangu.
Ndio. Kuvimba ndio utavimba, lakini sasa eti uwavimbia ni watu ambao unajua sasa mimi nishatoka nao mbali. Inakuwa sio vizuri, yani mtu anajua sasa huyu msela tumetoka naye kitambo nini, lakini kuna muda nao mashabiki nao wanakopa wanauzi. Yani kuna muda unawataja, si ndio wanataka uwataje sana, ndio mimi nawataja. Lakini baadaye wanaanza tena kukusema, sasa unajua namna gani tumekutoa sisi, si wewe umetokea kwetu, sasa unajua namna gani wewe ulikopo mtoto sio hapa. Nani hilo chama silitaji kwanza, hilo nalihifadhi hilo, wanangu sana hiyo kitambo sana.
Chama gani hilo?
Au wanangu sana kitambo sana. Roho inaniumaga sana wakiwa wananiambia si ututaji si nini tumekutokea si hapa wewe toka yani wewe ulikopo hapa kwetu toka huko chini si nini. Ila mimi nawataja sana, yani mimi kama mimi naona nawataja sana. Kuna muda unapofika sehemu wale wanao sana ambao unawataja sana, kuna muda unaweka kando kidogo, kwa sababu wale si unajua nitawataja tu wenyewe, nitawataja uhakika. Ila naanza kuwataja hao ambao siwajui wanaonitajia majina sasa hivi, maana kuna wengine wanakuja anakutajia jina. Kwa hiyo lazima mimi nianze kuwataja nyie mnaonitajia majina.
Oh, niko smart hapo.
Nikianza kumtaja huyu wa pembeni nitasahau la kwako, afu ushaondoka, yani utajisikia vibaya.
Hiyo inakukera ukiwa kwenye show?
Msema nimemfuata. Lazima ikele. Yani wa pembeni ambao unawajua wakiwa wananibuguzi kama vile, lazima mimi roho niume, lazima inikere.
Sasa unachukua hatua gani mwanangu? Huyu kakwambia, "Wewe Amijo Dubo mwanangu, huyu anakuja, huyu Joveti."
Namtaja na wataja hao wale nawajua na wakaushia kwanza, na wataja hao ambao kwanza siwajui, afu hao nitawafuata baadaye.
Okay. Hiyo inatakiwa mo. Mimi tu ningeweka hivi tu mic, yani ningeweka hivi. Nani? Yaani ningekuwa tu mpaka namaliza show. Una moyo sana mwanangu na kuwasikiliza watu. So hiyo ni changamoto ambayo unakutana nayo kwenye show. Ukiachana na hiyo?
Changamoto zingine? Hapana, sijai kukutana na changamoto kama hizo hapo.
Okay. Sawa bwana, mimi naitwa Nico Smart na hii ni Dundo Online TV. Nipo na mwanangu anaitwa Kidensa MC kutokea mkoani Morogoro, Moro Town. So kwenye safari yako ya mziki toka umeanza mpaka sasa hivi, support ukiachana na wazazi na nini, kina nani wana support sana kwenye mziki wako?
Wanangu wakimtipesa.
Hawa Kimtipesa ndo wale, itakuwa ndo wale, si ndio? Wale ambao umesema wanangu sana siwataji hawa.
Achana nao, au achana nao kwanza.
Ukute ndio hao.
Achana nao.
Familia zile ambazo zina support mziki wako.
Wanangu wakimtipesa.
Watoto wa Doma, wa Stick Fire. Wengi wengi wanasupport, wengi wengi sasa hivi wanasupport.
Okay, sawa. Kidensa, nje ya mziki unajishughulisha na nini mwanangu?
Nipo nipo tu. Nipo nipo tu.
Okay. So sasa hivi sasa tumeingia kwenye mziki. Je, hakuna simu yoyote ikaita kwamba Kidensa time hii naomba nisimame na wewe, yani meneja yoyote ambaye hata akustendie mambo ya kurekodi na nini?
Ah, wapo wapo wapo.
Ni kama nani hao?
Ah, hao nao nisiwataje na. Hao nao nisiwataje.
Hao ambao wamekuja kwa ajili ya kushika mkono na nini?
Ila wapo wapo. Sema si unajua wengine, unajua sasa huyu bwana huyu anakwambia bwana nataka nikushike mkono ila magumashi. Unajua sasa huyu naye hivi na hivi. Wewe one time unakuwa unampotezea.
So mpaka sasa hivi nani ambaye yupo nyuma yako au kushoto yako, kulia yako, huku mbele yako, yani anakisha wewe safari yako ya mziki na kwenda fresh?
Sasa hivi wanangu wa Kimtipesa amenishika mkono. Popote napoenda hivi nakuwa na taarifu bwana hivi na hivi. Wao tupu bwana akipata sehemu fulani bwana Kidensa leo hivi na hivi tunaenda hivi, Kidensa leo tunaandaa show hivi na hivi, uhakika.
Sawa, sasa hivi hapa raia ni wengi, dunia sasa hivi natamani kumfahamu Kidensa MC na iweze kumfuatilia. Mimi nimekuruhusu ingia pale kwenye mitandao ya kijamii, andika Kidensa MC, by the way utamkamata, au nimekosea?
Uhakika.
Instagram, Facebook, YouTube.
Unanipata. Unanipata. Unanipata.
Sasa kuna hawa ndugu zangu wengine wenzangu na mimi hatutumiagi hiyo mitandao. Kwa kumalizia kabisa, Kidensa, zungumza na shabiki yako sasa hivi, kitu gani ambacho unamwambia?
Ah, naambia bwana tusapoti. Morogoro kuna vipaji. Watusapoti, waendelee kutusikiliza, waendelee hivyo hivyo kutufuatilia. Si wenyewe tupo tunawapenda hao.
Lakini media za Morogoro zinasupport muziki, si ndio?
Zina support, zina support.
Hauna neno kwao?
Sina baya nao, sina baya nao.
Kwamba hawana baya. Wamepoa. Kitu gani ambacho unatamani kushauri pia kwa wasanii kwa ujumla?
Ah, mimi nikopo na washauri bwana kwamba wasanii wa Morogoro tupendane. Tupendane, tuwe wamoja, tushikamane. Tusiwe tunatengana sana, tusiwekeane matabaka, si huyu ndo nani, huyu ndo nani. Wote japokuwa mimi mdogo wao, ila makaka zangu yani tuseme kwenye mziki hizo tabia zipo. Na wanazo, yani nasema wanazo. Kwa hiyo inabidi bwana tushikamane.
Kama kakako yule nani yule anaongoza?
Sasa hapo ndo pabaya.
Nani yule? Ah. Kidensa, hebu nitajie jina lake. Herufi yake ya kwanza tu mimi namaliza mwanangu. Herufi ya kwanza.
Herufi ya kwanza N.
N.
Yeah.
Ah, hiyo niko smart.
Huyo.
Bwana temu hii hapa na kwenda kumalizia na mwanangu anaitwa Kidensa MC. So Kidensa MC amezungumza mengi sana sasa hivi hapa na ukienda kwa YouTube ukiandika Kidensa MC utaona show zake nyingi. By the way pia jina limeitika, gari limewaka mwanangu. Simu ziite, siku hizi simu zinaita. Kwa mwanangu Kidensa hapa simu nyingi zinaita. Je, ikasema oya mwanangu twende kwenye dundo kama vipi tuwake hivi. So yawezekana pia kuna mtu temu hapa anatamani sherehe yake moja uende ukakiwasha mwanangu. Sasa kwenye kodi hapo namba za simu zinapita chini hapo by the way. Sifuri ngapi?
07 85 52 35 05.
07 85 52 35. Bwana, namba za simu zinapita chini hapo, lakini pia kwenye mitandao yako ya kijamii tunakupata kama
Kidensa MC.
Bwana Kidensa MC, mimi namruhusu sekunde chache tu aweze kuzungumza neno la mwisho la kufunga hiki kipindi.
Mashabiki zangu nawapenda, yaani watu wa Morogoro kiufupi, Morogoro nzima nawapenda, si Matombo, si vijijini wapi Kilosa, si wapi huko Dar, pia tunawapenda wote. Yaani kiufupi tuseme mashabiki Tanzania nzima tunawapenda, japokuwa sisi ndo tunaanza mziki, si bado tupo chini, hatujainuka, hatujawa viwango vya juu kama wengine, ila tunaomba tusupport. Bila support zao sisi hatuwezi tukafika hapo juu ambapo wamefika wenzetu.
Sawa, kwa kumalizia, unajua mimi nilikuwa na maswali yangu ambayo nilimtarget Kidensa niweze kumuuliza. Katika ya maswali ambayo nimekuuliza, kitu gani ambacho sijakuuliza na unatamani kuzungumza?
Hapo umemaliza.
Hakuna kitu nimeacha.
Hakuna kitu umekiacha.
Mwaisa kama Mwaisa, unyama ni mwingi. Mimi naitwa Diko Smart na hii ni Dundo Online TV. Je, umesubscribe chini hapo mambo yaweze kwenda yente yedede.